Yes, mambo vipi mwanafamilia? E bwana, mimi ni wako tena Director Wezo, na leo tunaendelea kwenye series yetu ya jifunze kutengeneza movie za kichawi. Sasa leo tunaenda kwenye sehemu ya 6. Naamini mna enjoy sana pale mnapoona tutorials zinaenda kwa mlolongo kama hivyo ninavyoenda nao. Sasa leo mimi sitaki kuwachosha sana. Leo kuna effect ndogo sana ambayo nadhani baadhi yao wanaijua kuifanya, lakini kama hujui kuifanya basi usihangaike wala usijipe pressure, kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili yako wewe ukijua hichi kitu ambacho mimi nakifanya. So lengo letu wote tunataka kuifikisha sanaa yetu kimataifa zaidi, au kuibadilisha kidogo sanaa ya Tanzania na Bongo Movie kiujumla. Maana saizi mtu ukimwambia Bongo Movie anakuambia ah, achana nao, mimi sio Bongo Movie. Anataka kujiweka wa tofauti, lakini utajiwekaje wa tofauti? Unabidi sasa ujifunze vitu tofauti tofauti, yaani kwenye movie yako uwe na kitu tofauti tofauti, yani vitu vyako hata mtu akiangalia aseme huyu jamaa wa wapi, hata kama akiambia bwana huyu jamaa yuko Mbwinde huko, yani anajiuliza, yani yeye mwenyewe anakupigia simu anakuambia njoo mjini mwanangu tufanye kazi. Alafu sasa cha kushangaza haya material umeyatoa huku huku mjini. Unaona sasa jinsi watu ambao wa mjini tulivyokuwa na roho mbaya, tunakunjiana. Sasa tufanye kitu kimoja. Leo nitakachokielekeza leo kwenye hii sehemu ya 6 ni hii sini ambayo kabla sijaendelea nataka tuitazame pia tuendelee kwenye jambo husika. Na kitu kingine nataka niwaambie tu jamani, unapohitaji plug unabidi uniambie. Leo nitatumia hii plug ambayo watu wengi sana wameichukua, unaona, na baadhi ya watu wengine utawasikia hapo wakiongea kwamba kusema kwamba bwana mimi nilichukua na shukuru, so ninayo nini na nini, mambo ni mengi. So mimi nawashukuru sana kwa nyie ambao mnaendelea kusupport. Unapochukua hizi plug pia unaendelea kunisupport pia, unaendelea kutengeneza ile familia. Lakini kikubwa zaidi tuwe makini sana tunapoagiza plug. Bwana mimi nahitaji plug ya aina fulani. Mwingine anaweza kusema mimi nahitaji plug ya sound. Nataka niwaambie kabla sijaendelea, wale wote niliowauzia hii Motion Pro, kama hii preset ya sound nilikuwa sijawapa, basi ni test WhatsApp nitakupa, kwa sababu nakumbuka niliwauzia, lakini mli nani hii ya sound haipo kwako. Kama haipo wewe angalia tu, kama haipo ni test, niambie bwana mimi sijaipata kama hizi. Najua hauna. Kama hauna wewe nitafute, kwa sababu nimekuja kuangalia kuna preset niliacha sehemu sikuiweka. Sasa tufanye kitu kimoja, twende kwenye jambo husika. Bwana, kuna plug hizi za Motion Pro, alafu kuna plug ile ambayo asilimia watu wengi sana ndo wanapenda sana kwenye movie, yani watumia sana kwenye movie hipo. Kwa hiyo unapotaka plug niambie bwana nataka plug ile ambayo ya effect ya nani ya sound effect sana kwenye filamu, au nataka ile ambayo yenye transition na motion motion. Na pia leo nitawaelekeza namna ya kutumia hizi plug. Sasa twende tukaangalie hii scene ambayo leo nataka niwaelekeze au effect, alafu tutakapomaliza sasa tunaenda kwenye jambo lingine. Twende tukaangalie hii scene.
Mama Samira, unajifanya mjanja si ndio?
Unasemaje?
Nataka nikwambie kila unachokifanya sisi tunakijua, na nakupa onyo, kamilisha ulichoambiwa, la sivyo tutakumaliza.
Kwa hiyo mimi ulitaka nifanye nini? Yaani kwa akili yako wewe ulitaka mimi nifanye nini?
Unataka kwenda nje na makaburiani yetu, si ndivyo? Sasa tekeleza ulichoambiwa, la sivyo tutakuonyesha.
Nyinyi hamuwezi kunibabaisha mimi.
Mama Samira, narudia tena, tekeleza ulichoambiwa.
Wewe ishia hapo hapo. Wewe ni kifaranga kidogo namna hii, naweza nikakufinyanga finyanga nikakuweka hapa hapa kwenye titi langu. Usinibabaishe.
Unajidanganya, unajidanganya sana Mama Samira. Tutaona.
Kibuyu hicho, kibuyu kina mambo mengi.
Kibuyu hicho. Bwana, mimi na enjoy sana, na enjoy sana pale ambapo na fans wangu mnafurahi kitu ninachokifanya na mnapenda. Pia kama nilivyowaambia, wale ambao wanahitaji sound kama hizi ambazo zinaimba imba nini, so wanicheki kwa sababu so mimi mwenyewe pia nafanya pia music, ni producer wa muziki pia nafanya music. Nimekuwekea link hapa chini hapa kwa ajili ya wewe ambaye kama unataka kusikiliza nyimbo zangu ukatazame video zangu kwa mara ya kwanza unaanza kumuona Director Wezo. Nenda kaangalie pale, kuna link iko hapa chini, kaangalie pale, alafu ukifika pale ka comment chochote, comment chochote bwana director, hii nyimbo ni mbaya. Wewe ni chane tu. Usiache kunichana bwana. Wewe ni chane, niambie bwana director nyimbo mbaya, director nyimbo nzuri. Utakachoniambia chochote mimi nitakujibu. Si unajua mimi sina gaiana. Sawa, twende kwenye jambo letu ambalo tumekubaliana leo tunafundishana. Sasa kitu kimoja. Hii ni matilio yetu yani. Haya ndo matilio yetu ambayo tunabidi sasa tuedit. Sasa kwanza hii unavyoshoot wala haina mambo mengi. Ndio maana nikasema hii effect leo ambayo naonyesha ni effect fulani hivi simple ambayo mtu yoyote anaweza akaifanya. Asipoifanya hii effect, kifupi tu, mtu yoyote ambaye anafuatilia video zangu kama asipojua vizuri ninavyovifundisha au hiyo Premiere Pro, jamani, mimi nasema nikoje? Niko pale, niiteni mbwa. Haya, sawa. Sasa hii tunafanya kitu kimoja. Nishachukua ni hii hapa, na kama nilivyowaambia leo nitakuwa natumia hizi preset ambazo watu wengi sana wamechukua hizi. Ehe, na baadhi, na kuna bro wangu mmoja yuko Zanzibar pale na yeye kachukua. Naamini akiiona hii tutorial atakumbuka nilimwambia nini. Ehe, na kuna sauti yake nitaweka hapa mbele kidogo na alivyokuwa anasema. Wanasema kwamba saizi ukifanya kitu tofauti ikaenda viral mjini, anakuambia yule atakuwa mchawi yule, kumbe wapi. Sasa nafanya kitu kimoja. Okay. Hii ni sini yetu. Sasa nafanya kitu kimoja. Okay, ngoja tukuze kidogo, tufanye hivi. Tunachokifanya nitakuwa naelekeza hivi bila sound ili tupate kuelewana vizuri, si ndio? Haya, tuna play. Tunamuona muhusika wetu mkuu ambaye anapewa onyo, anatoka. Anatokea kule, anatembea kama hivyo. Ehe, anatembea, lakini pia hapo kuna sound itakuwa inapita ya kuweka attention kwamba kuna kitu kibaya kinakuja au kuna kitu fulani kinakuja kutokea hapa. Sasa huyu bibie, huyu mchawi wetu nilimwambia anafanya kitu kimoja. Kuja kwenye hii shot, kwanza ngoja tukate. Kukata hapa unabonyeza Control K. Unakuwa umekata tayari. Unakuwa umekata tayari, yani umeikata alafu imegawanyika, nyingine hii hapa. Kwa hiyo hiki kipande ambacho anatembea huyu mhusika wetu, karata wetu wa kwanza anatembea, basi kinakuwa kwa peke yake kama hivi. Anavotembea yule mchawi wetu mkuu nilimwambia kitu kimoja, kimbia, manake asogee hapa. Unaona alivyokimbia? Sasa hii kukimbia mpaka hapa, manake nishatengeneza mazingira yeye ndo atokee, yani apite kama kishandu. Fiu! Mnawajuaga wale vishandu ambao wanaendesha pikipiki alafu wameweka kindara chao kwa pembeni, ndo unabidi ufanye hivyo. Sasa kama unavyoiona hii, unafanya kitu kimoja. Sasa unakuja hapa, ukishakata hiki kipande hiki ambacho anachokimbia mhusika wetu mshirikina, hiki hapa, hebu kuza kidogo, unakuza kidogo, alafu unashusha hapa kidogo, sawa ili kutanua kidogo hii ionekane vizuri. Sasa hapa uchawi wake mkubwa ili uweze kuifanya hii effect ni kitu ambacho nasema kiduchu. Unafanya kitu kimoja. Una kliki kulia, ukisha kliki kulia keyboard yako, unashuka mpaka chini, unaenda hapa speed. Sijui umenielewa, unakuja hapa speed. Lakini kuna namna nyingine unaweza kuongeza speed. Najua watu wengi wanafanya hivi. Unaweza kliki hapa, ukafika hapa speed. Unaona? Lakini sisi tunakuja hapa, tuna click, tunakuja hapa, tunaweka speed. Tukishaweka speed, unachohitajika kufanya sasa, we hii pandisha hii, unapandisha hivi. Unapandisha hivi.
Unapandisha tena hadi utakapoona wewe bwana, hii speed hii inatosha sana kwa huyo mshirikina wetu. Tukiplay kama hivi, tukiona tuna play tuone hapa, mimi naona bado tunaongeza kidogo. Alafu tunaweka hapa, tukiplay. Hii speed ndo nzuri hiyo nilikuwa naitaka. Mchawi wetu anatokea hapo. Vyu. Anaanza kukata jicho. Sasa nataka tuweke na effect tuone inakuwaje. Na leo mimi natumia effect ambayo watu wengi niliwapa hizi. Na ndugu yangu pale Zanzibar pia alichukua. Kuna kijana wangu yuko pale wapi, yuko Dodoma pale kachukua. Kuna mwingine yuko Moro Matombo huko. Jina lenyewe lilivyokaa kwanza unaona unaweza kushangaa sana, jamani nimetukana nini? Kachukua. Sasa tunafanya kitu kimoja. Plug zetu ni hizi hapa. Ili niweke hii sound hapa, au sio? Nafanya kitu kimoja. Nachohitaji kufanya mimi na click tu hapa, na apply mara moja. Ngoja nili apply hapa. Nikishamaliza kuli apply inabidi niache tu yenyewe inakuja. Inabidi usubiri kidogo. Ukishamaliza tayari basi unabidi uweke sawa na hii sini yako ambayo unataka ikae. Yaani kwamba unabidi iendane na hichi kitu unachokifanya, au sio? Unafanya kitu kimoja, unasogeza hivi. Kifupi tu hapa, najua hii utakuwa unaelewa namna ya kufanya mpaka hapa tuseme hapa bado tunasogeza kwa hapa hivi, alafu tunakuja tuseme kwa hapa hivi. Tukijaribu kuplay sasa inakuwa hivi. Naamini tulivyoanza mpaka hapa katikati tulivyofikia, umeanza kunoti kitu, yani kuna kitu fulani kumbe inawezekana ikawa hivi. Ndio maana nikasema hii effect ambayo mtu yoyote anaweza kufanya, kama uje, yani ukitoka hapa alafu huwezi kufanya hichi kitu, basi unabidi uachane kabisa na hili darasa, litakushinda. Aha, kama sasa ashafika muhusika wetu wa Kishandu, unabidi ufanye kitu kimoja. Haya, sasa tuseme tayari. Ngoja kwanza nione kama iko sawa. Kama iko sawa nasogeza kidogo. Okay, sawa, lakini ngoja niweke kwa hapa kidogo. Kwa hapo. Ya, niangalie hapo sawa. Japo hii sound effect kwangu mimi naona bado haijakaa, kwa sababu hapa nawafundishia tu, lakini naona mtaelewa zaidi. Sasa hapa alipofika mama akasimama akawa anaongea ongea naye. Sasa si hatutaki tena kuendelea kuongea, ndio maana nimeweka sini moja tu. Alipomaliza sasa anabidi aondoke. Kwa hiyo tunaenda mpaka hapa kwenye ile sini. Hapa alishindwa kuondoka, alishindwa kutoka. Msanii wangu akawa ananiangalia, nikamwambia kimbia. Unaona, akawa ananiangalia. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo yanabidi yasijitokeze kwenye movie, kwa sababu kama editor usipochunguza vizuri unajikuta unafanya kitu watu wanashangaa huyu editor vipi, wanamlaumu editor sio cameraman. Kwa hiyo hapa baada ya kuongea ongea hapa unakamata Control K ili kukata, halafu unaenda hivi, unaenda mpaka hapa unakata tena Control K. Hii shortcut ya kukata Control K. Ukishamaliza hivyo unakuza kidogo, alafu unakuza na hii kidogo naitanua hii hapa. Ukishamaliza unakuja kama kawaida, unaweka mouse yako, unabonyeza kulia, unakuja hapa speed, una click mara moja, alafu unakuza, yani unaipandisha juu ili kutengeneza nini? Yule mchawi wetu atembee kwa speed. Na hii ambayo nikasema kabisa hii una uwezo. Unaona kama hapa mama alivyosimama hapa. Akaja mshirikina, akaja kuzunguka hapa ndani ya sekunde 2 tu, afu akamchukua. Na hiyo nitakuja kuwaelekeza, anaweza kumkwangua faster. Hivyo fyu, kapita speed. Hiyo nitawaelekeza, wala msiwe na shida. Na kuna watu wengi sana wanatamani waelekeze ile ya kupaa, wala msiwe na wasiwasi, tunaenda ngazi kwa ngazi, yani taratibu. Sasa hapa nikishafanya hivyo, hebu tutafute sound tuweke, tutafute sound nyingine tofauti. Kama itakosekana basi nitaweka nyingine. Leo sijataka kutumia hizi ile nani plug nyingine yenye sound nyingi zaidi za filamu, leo nimetumia hii ya Motion Pro ambayo watu wengi wamechukua kwa sababu ya motion na vitu vingine, transition na nini. Wengine wamechukua zote, kama ndugu yangu pale Zanzibar amechukua zote, hii na ile pale. Sasa ngoja tuangalie. Ehe, naamini hiyo itafaa. Sasa acha nili apply. Nikili apply tu hii, jamani, niwaambie kitu kimoja. Wakati wa kurestore unatumia internet, lakini ukishamaliza huna haja ya kutumia tena internet, yenyewe tu inafanya kazi. Kwa hiyo hata kwa wale ambao ndugu zetu wapo kijijini wanasema internet ni kipengele, basi hii inakufaa pia. Hata ile pia iko hivyo, ila nitakuja kuelekeza namna ya kufanya ili hata kama una internet unaweza kutumia. Tunasogeza tunaweka hapa. Haya, hebu ngoja tuangalie. Oh, tumechelewa. Sasa tuweke hapo, tusogeze kidogo. Ngoja hapa anasema okay. Fanye kidogo, tusogeze kwa hapo. Sasa hapa inabidi tuongeze spidi kidogo. Tuongeze spidi kidogo. Alafu sasa kitu kingine, ili usihangaike hangaike sana, unajua hapa alikuwa amechungulia kamera, tufanye hivi, unaona hivi. Hapa alichungulia kamera, nikamuelekeza aondoke. Sasa tusogeze kwa hapa hivi, akifika tu hapa hivi, ehe, akiangalia mbele sisi tunakata. Sasa kata hapa unaweza kubonyeza W ikakata tu yenyewe, yani Adobe Premiere kama Premiere Pro. Kama ulikuwa hujui basi we kwenye hiyo nani Premiere yako, we bonyeza W hapo utaiona inajikata tu yenyewe. Lakini usije ukabonyeza ovyo ovyo ukasema director umeniponza nimepoteza data, mimi sipo huko. Huyo mteja utadili naye wewe. Haya, sasa tunasogeza kidogo hapa. Okay. Effect yetu tusogeze kwa hapa. Ehe. Hebu tuangalie Kishando anapopita, anapitaje. Naamini kuna kitu umeingiza, yani kuanzia mwanzo mpaka huu mwisho wa video kuna kitu umekipata hapa. Na leo sitaki tuende mbali sana, nataka niishie hapo tu, lakini sasa nataka tuanze kwa mwanzo hapa alafu tuangalie pale. Sasa tunafanya hivi. Haya. Cha kwanza hii hapa ni hiyo, au sio? Tuseme kama kwa sababu hapa sina sound ile ya kuweka attention kama kuna kitu kibaya kinatokea. By the way, nitakuja kuelekeza namna ya ufunguaji filamu nini. Wenzetu jua wanatuacha sehemu ndogo tu. Kuna vitu inabidi uwe nazo makini sana kama director au kama editor, ubunifu mwingi. Kama una ubunifu unajikuta wewe bado uko pale pale. Haya, twende tuanze tuangalie hii sehemu ya kwanza tuliyofanya effect ni hii hapa. Hii hapa twende. Ya kwanza umeiona, alafu tuje ya pili. Ya pili ni hii hapa. Ya pili ni hiyo. Anaongea nao anamaliza maliza. Nadhani umeiona. Kwa hiyo kiufupi, kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video kuna kitu umeingiza, naamini. Naamini kuna kitu umekipata, kuna kitu umekiweka kwenye kichwa chako kwenye hii tutorial. Na matumizi ya hii Motion Pro naamini umeyaona na unabidi ufanye nini, naamini umenielewa kabisa ni namna ya kufanya. Na kama hizi transition unavyoziona kama vile vile tu, hakuna tofauti. Utofauti tu ni kitu kimoja. Unabidi ufanye kitu kimoja. Yaani niseme unabidi ufanye hivi. Tutoe hizi kwa sababu mimi tayari nishawaelekeza hapa. Tutoe hii. Unabidi ufanye kitu kimoja. Unabidi ufanye hivi. Kwa mfano bwana, kwa wale ambao watu pia wanahitaji kutengeneza cover za movie zao, wanitafute tu, sio mbaya. Kwa mfano sasa tuchukue hii video, tuweke hapa. Sorry. Okay, Premiere yangu sije, ngoja ruhusu hapo. Okay, haya, tuweke hapa. Sasa ili kutumia hizi transition inabidi ufanye kitu kimoja. Unabidi ufanye hivi. Hii video usiweke juu, weka chini, yani ziendane hivi.
Kama ikishakaa hivi, sogeza katikati. Ikishasogeza katikati, fanya hivi, weka kivuli, yani ziweke kivuli hivi. Alafu ukishamaliza, nenda kwenye transition yoyote ambayo unaitaka. Labda kwa mfano, ngoja tuangalie. Haya, kwa mfano hii hapa hii. Haya, tunali apply. Tukishamaliza kuli apply kwenye transition unabidi uvumilie kidogo. Kama mashine yako nyepesi basi itaenda faster, kama kidogo mashine yako ni nzito itakuwa inaenda taratibu taratibu. Kwa hiyo acha tuone hii transition itakavyokaa na tu play tuone utofauti unavyokuwa inakuwaje. Bwana, kwa wale ambao wanatamani kujiunga kwenye group letu, wanaweza kwa click link hapa chini. Unaingia moja kwa moja kwenye account yetu kwenye YouTube nani, kwenye group letu. Lakini sasa kwenye group hili huwezi kujiunga tu hivyo hivyo, unabidi ulipie 10,000 kwa mwezi alafu ndo unajiunga. Yaani wewe kama umeshaingia kwenye group letu, umelipia mara ya kwanza 10,000, basi ukisha mwezi unalipia tena, kwa sababu kuna madini mengi sana ambayo wewe huyajui. Utapata vitu vingi sana, utakutana na watu tofauti tofauti, na pia utakutana na ndugu yangu Director Chris. Utakutana naye humu na yeye atakuelekeza vitu baadhi, utapata kuelewa. Sijui umenipata eh? Kwa hiyo kuwa tu makini, kama unahitaji kujiunga na group letu basi usiwe na wasiwasi. Sawa. Hii ni transition imekaa, kama imekaa tunataka tuiangalie. Hebu ngoja tubonyeze enter ili tulende kwanza vizuri, ili tunavyo play i play kiufasaha. Ehe, i play kiufasaha itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajasubscribe, jamani, fanyeni kusubscribe ili tuweze kupata tutorial kila zinapotoka. Naamini mnaipenda sana, mnapenda sana kazi zangu ninavyofanya, na pia mnapenda sana pale ninapoelekeza kitu kizuri. Sasa tuangalie hii transition ambayo tumeweka ni hii hapa, imekaaje? Naamini mmeangalia jinsi ilivyokaa, inakaa hapa katikati. Kwa hiyo tu play tuone imekaa. Kwa hiyo naamini hata unapotoka hapo unajua kwamba hii matumizi yake anatumia hivi. Kwa hiyo ni hii hapa. Acha tu play hapa. Naamini umeona. Yes. Jamani, kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video naamini mmeenjoy, mmeelewa kitu gani nilikuwa nazungumzia leo. Lakini kikubwa zaidi, endelea kuenjoy tutorial zangu. Kama una chochote unataka kuzungumza na mimi, kuna namba yangu hapa ipo kwenye bana.
Kaka, nashukuru sana bwana, umejitahidi sana, yani uko vizuri sana na tunakufuatilia, na Mwenyezi Mungu akujalie uweze kutuonyesha njia sisi underground, ili tusiitane uchawi kwa sababu wengi tunaitana uchawi. Mtu anaweza kusema karogwa, anaona mambo yake hayaendi, kumbe ni kukosa elimu tu. Lakini kwa vile umejitolea kuja online na kufundisha without any paid, hatukulipi, hatuwezi kusema kama tunakulipa. Sisi hatuwezi kukulipa bwana. Elimu ukitoa kwa mwenzio usitegemee malipo. Yaani kama hivyo hicho kitu ambacho unakifanya wewe ni kikubwa sana, ingawa unaweza ukakiona ni kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana unakifanya, kwa sababu wako wengi kama wewe wanafanya, wanajua ku edit, wanajua kushoot, wanajua kufanya kila kitu, lakini hawajui kufundisha. Hicho ndo kitu kikubwa, tofauti iko hapo. Lakini wewe unajua kufundisha na una uaminifu ndani pia. Hicho ndo kitu kikubwa brother. Mungu akuzidishie kwenye hilo. Linki nimezipata na nimesha download fresh. Nashukuru Mungu ziko poa. Baadaye nitakuwa nitazitumia nikuoneshe ili niweze kutuma na watu wengine pia vile vile wahamasike, wajue vipi tunaweza kusaidiana kwenye hili na vipi unaweza ukajisaidia mwenyewe. Okay, poa poa.
Bwana, mimi nimemaliza kwa leo, acha tuishie hapo sehemu ya 6, lakini tunapoendelea sehemu ya 7 kuna vitu vingi zaidi. Mimi sitaki kuonyesha sehemu ya 7 kuna kitu gani kinafuata. Nimeacha kama fumbo. Nawapenda sana guys, tuendelee kuenjoy. Na pia kwa wale ambao walikuwa wanasikilizia ile video ya music nimalizie, kesho tukutane. Kesho nadhani nita-upload ile. Kwa hiyo tukae tayari. Nawapenda sana guys, bye bye.